Taifa, kwani kilimo ndicho huboresha maisha. Ukitaka kujua haya usipime kipimo, na ukikaa nasi basi utaboresha kilimo.
Ni Jumamosi nyingine maridadi tunakutana katika kipindi Boresha Kilimo. Hiki ni kipindi ambacho kinaangazia nyanja mbalimbali za kilimo, teknolojia ibuka, hali kadhalika kilimo asili. Hii leo kurunzi yetu inamulika kuongeza thamani katika mazao ya ndizi na nduma. Hujambo na karibu, mimi ni Laban Shaban.
Kilimo ni nguzo kubwa kwa ujenzi wa taifa.
Yamkini wakulima wengi huenda hasara baada ya mavuno kwa kutokumbatia nyongeza ya thamani katika mazao yao. Kipindi cha leo kitakusaidia kupata wateja wengi na kuhakikisha unaendeleza kilimo biashara katika kuongeza nyongeza ya thamani. Ndizi ni mojawapo wa matunda maarufu nchini Kenya. Ndizi ambazo zimevunwa zikiwa mbichi ama mbivu huwa katika hatari ya kuharibika kama haziwezi kuliwa kwa wakati. Kuongeza thamani huhusiana na ustawi wa mbinu za kubuni bidhaa zingine zinazotakiwa na watumiaji. Nyongeza ya thamani husaidia wakulima kuuza mazao yao kwa bei bora, huku wakihakikisha matunda haya yanadumu zaidi kwenye rafu. Wakulima wengi hawajui hili, lakini kuna idadi nzuri ya bidhaa ambazo zinaweza kusindikwa kutoka kwa ndizi na kuongeza thamani isipokuwa ndizi zilizoiva tu au ndizi mbichi zilizopikwa na viazi kama matoke. Chipsi au crispy. Hizi zimetengenezwa kwa ndizi ambazo hazijakomaa na zaidi ndizi au ndizi za kijani ambazo ni ndizi za kupika. Huwa na madini ya nguvu na sukari ya chini. Husafishwa, kutolewa maganda, kutibiwa na kukatwa vipande nyembamba, kisha kukaangwa kwenye mafuta mengi. Wakati wa kukaanga, mtu hupata chips nzuri za manjano ambazo zimetiwa chumvi na ambayo inaweza kuwekwa kwenye mifuko ya plastiki. Unga wa ndizi pia hutengenezwa kutoka ndizi za kijani kibichi. Unga huu una matumizi mengi kama kutengeneza uji ukichanganywa au safi kutengeneza chapati, mkate, biskuti, mandazi au mikate ya kuoka na faida za kiafya. Unga huu unasindikwaje? Ndizi hukatwa vipande vidogo na maganda ili kudumisha virutubisho kwenye maganda, kukaushwa kwa jua hadi chini ya 10% ya unyevu, kusaga na kusafishwa, kisha kufungashwa na kuhifadhiwa katika sehemu iliyofungwa na yenye ukavu. Unga unaweza kuhifadhiwa mwaka mmoja. Pia kuna jamu ya ndizi. Mkulima anaweza kugeuza ndizi zilizoiva zaidi kuwa jamu tamu na ya kufurahisha. Ndizi hizo husagwa, kuwekwa kwenye sufuria nzito na maji ya limau na asali moto hadi mchanganyiko huo uchemke kwa dakika 20, huku ukichochea moto wa wastani, kisha uache upoe hadi joto la kawaida. Huwa nzito zaidi na inafaa kuwekwa kwenye friji kwa wiki. Banana juice ama ukipenda sharubeti ya ndizi. Ndizi mbivu huchanganywa na maziwa, juisi ya machungwa, asali huongezwa kisha kukorogwa. Juisi hiyo iko tayari kufurahiwa kama kinywaji kitamu cha kuburudisha na cha afya. Juisi inaweza kuwekwa katika pakiti au kutumika katika maandalizi ya vinywaji vya kaboni. Unga wa ndizi ama banana powder. Hii huandaliwa kutoka kwa ndizi zilizoiva, hukatwa, hufanywa bonyevu, huchanganywa kikamilifu na kukaushwa katika unyevu wa 2% hadi 4%. Hii hutumiwa sana katika utengenezaji wa maziwa, maandalizi ya barafu au maziwa mtindi, ukipenda yogurt. Hii inaweza kuhifadhiwa kwa zaidi ya miezi 6, lakini haswa kwenye jokofu, fridge. Mvinyo au pombe wa ndizi pia ni bidhaa nyingine. Hii hutengenezwa kwa kuchachisha juisi ya ndizi. Kwa divai Ni chachu kwa chachu ya divai. Uchachishaji hufanywa kwa muda wa wiki 3, kisha ikifuatiwa na uchujaji, ufafanuzi na kuweka katika chupa. Yaliyomo kwenye pombe huwa kutoka asilimia 6 hadi 12. Mvinyo na bia hupata bei nzuri na huhudumu kwa muda mrefu, hivyo mkulima atavuna zaidi mre. Kikai Foods ni kundi la wajasiriamali ambao wanazamia kuongeza thamani katika bidhaa mbalimbali. Tunakutana na mwanzilishi na mmoja wa wanachama wa Kikai Foods, Caro Mbogo, ambaye anatueleza safari yao.
It's unacceptable that 8.8 million Kenyans are faced with malnutrition, while 100,000 others die every year due to lifestyle diseases, yet we lose 51% of our farm produce. At Kikai Foods, we guarantee farmers a market for their produce that is wasted due to post-harvest losses, which we in turn process by taking it through slicing, cleaning, then we slice and dry it through the solar dryers and the bioelectric dryer, and then we mill it after it has dried after 1.5 day or 2.5 day during the rainy seasons. To then when it's dry, we take it to the miller, we mill it, and then we deliver it to the bulk buyers that we distribute to.
Ili kuepuka hasara, ni muhimu wakulima wakajifunza namna ya kusindika ndizi ili kuweza kupata ndizi katika kipindi chote cha mwaka kwa ajili ya matumizi nyumbani pamoja na soko, tofauti na pale ambapo ndizi huoza na kusababisha uhaba wa ndizi pindi msimu unapoisha. Hali kadhalika, usindikaji wa ndizi husaidia kuziongezea ubora, thamani pamoja na kuziwezesha kusubiria soko tofauti na kuziacha bila kusindika.
Kikai Food started in 2016 through trainings with the Ministry of Agriculture and as well as the help of Kenya School of Agriculture and ASDSP. We are based in Kirigi, but then you have to call us so that you can come in. We are somewhere in interior, and we have our contacts, and also we are on Facebook, so you can get to us and then we can talk and then you maybe visit, or we can do deliveries once you want the products. Yes, it has been a lucrative venture because people are earning from it. Farmers are benefiting through selling their produce to our company, as well as their employees who are getting paid salaries from what we do.
Imekuwa ni kawaida kwa wakulima kupata hasara kwa kiasi kikubwa msimu ambao ndizi zinakuwa ni nyingi. Hasara hizo hutokana na kuporomoka kwa bei ya zao hilo pamoja na kuoza kwa kukosa soko.
Sisi tukapewa idea na mtu kutoka kwa Ministry ya Agriculture, na sisi tukaichukulia tukaifanya ikawa mradi. Sasa ndio tunaujenga, tunaendelea kukua. Tulianza na wakulima watano, sasa saizi tuko na wakulima 100, na tulianza na wafanyikazi wawili, sasa tuko na wafanyikazi 15. Tulianza na wafanyikazi wawili kwa sababu hatukuwa na ile mashini za kukausha. Tulikuwa tunakausha kwa jua, na unajua sasa kukiwa na jua, mkiweka tu mkikatakata mnaziacha, alafu sasa mnaenda mnarudi siku ingine, na hatukuwa na ile soko, hatukuwa tumejua soko za kuuza zile vitu zetu, lakini sasa tumekuwa na soko, tuko na mashini za kukausha na za kukatakata, so hivyo ndivyo tumezidi tukikua. Tulipata fedha kwa mradi wa ulikuwa unaitwa Shoma, hao ndio walituanzisha tukapata hapa sasa pale tumesimama hii solar dryer. Kisha tukapata wasaidizi wengine wanaitwa National Environment Trust Fund, ni agency ya government, wakatufund na mashini zingine, sasa ndio tukaweza ku expand. Siwezi sema ilikuwa rahisi, ni ile mnang'ang'ana. Unajua hata wao wanakuja wanaangalia, wakiona kama mnafanya kazi wanawasaidia, mnatoka pahali mlikuwa mnaenda pahali pengine. Sasa sisi tulikuwa tunang'ang'ana ile kukazana na mna Mnashirikiana na wale watu wengine ndio at least mkuwe na ile uwezo wa kuonyesha hata nyinyi mko na haja ya kusonga mbele. Ndio maana tukapata hiyo usaidizi. Ukiona pahali pako na pesa mingi, kuna wale wenye wako na haja na kuendelea mradi na kuna wale wanataka wapewe pesa mgawane iishe. So kuna wale wenye walikuwa na hiyo nia ya kumgawane iishe. Sasa vile waliona hiyo iendelei, wao wakatoka, lakini sasa kuna wale walibaki wenye walikuwa na haja na kuendelea na mradi. Kuna wale wanasonga, kuna wale wanabaki nyuma kidogo, lakini sisi bado tunasonga.
Kitaka kuzamia ujasiriamali wa aina hii, unahitaji nyenzo mbalimbali. Ni muhimu mkulima kufanya utafiti na kukutana na wataalamu ili uelewe kwa kina jinsi ya kuanza na kufaulu katika kusindika ndizi ili kupata faida kupitia kuongeza thamani. Karo anatueleza vifaa vinavyohitajika.
Ukianzisha processing, tuanze na ile ya kidogo. Kama hutaki kuenda ile ya pesa mingi, unafaa uwe na dryer at least, ndio ya pahali pazuri pa kufunikia hizo chakula zenye unatumia, na sink za kuosha, plus ukuwe na mila at least pale utasiagia ile product yako ukishamaliza kukausha, na tule tu slicer tudogo twa kukatakata. Na kama una uwezo mkubwa unaweza nunua mpaka zile mashini za kukausha na stima na zile slicer kubwa za kukatakata. Unaweka mandizi kama mgomba mzima unaweka hapo ndani, unakata, inakutolea za kuanika mara moja. Solar dryer ni ya, ukienda sana pesa mingi sana ni 70,000 ile ya kawaida sasa, na unaweza sasa ni kutoka hapo 70 kupanda na juu, na kuna slicer ni za 2000, na mila ni ya kutoka 70,000 pia ukipanda na juu. Ina depend na ile size wewe unataka na unataka iko na capacity gani. Lakini ile ya chini ni ya na 70.
Yafuatayo ni baadhi ya mambo ya kuzingatia katika kazi hii. Zingatia usafi muda wote wa usindikaji. Zingatia muda wa kukata ndizi kwa ajili ya usindikaji. Safisha kikaushio kwa kutumia maji safi yenye chumvi ili kuua bakteria. Hebu tuangazie mchakato mzima wa usindikaji zao la ndizi katika kiwanda cha Kikai, kaunti ya Embu.
Inatoka kwa shamba, inapimwa kilo, ndio mjue sasa hizo zinatoka zimetoka ngapi, ndio mtajua unga yenye mtakuwa nao huko mwisho. Ukitoa hapo unaikatakata zile pande ya juu na chini. Sisi tunatengeneza zetu pamoja na maganda, ndio tuna reduce wastage, na ile nutritional value ya mandizi mingi iko kwa maganda, so tuna include mpaka maganda. Alafu ukitoa hapo unaiosha kabisa sasa, unaipeleka inakatwa na slicer. Ikitoka kwa slicer inakuja inaanikwa kwa dryer. Ikitoka kwa dryer ikishakauka after 2.5 days hivi ama 1.5 day, ina depend na weather. Alafu unaitoa hapo unaenda unai mill. Lakini sisi zetu mara mingi hatupendi kumill mara moja. Ukishaitoa hapa una mill, tuna store, ndio sasa order ikishafika, siku ya order ikishafika mnapeleka, mnaisiaga hiyo siku instead ya kuzisiaga ikue unga, juu unga ikishasiaga inaharibika haraka kuliko ikiwa imewekwa tu hivyo imekauka. Huwezi anzisha biashara bila kujua soko yako ni gani, so ni lazima ujue soko yako kwanza ndio uweze sasa kuweka biashara yako. Peleka sokoni, shida yetu ile mingi yenye tunapata sisi ni kuwa hatupati ile enough, ile ya kutosha kupeleka sokoni. So saa zingine tunatafuta wale watu wengine wanafanya processing ya mandizi, tunanunua kutoka kwao wakiwa shakausha, tunasiaga, tunasupply wale clients wenye wanataka unga.
Bas, hayo ndio malengo ya Kikai Foods, kuimarika siku za usoni. Nasi katika Boresha Kilimo tunalenga kukupa maarifa ya kilimo biashara, kwani kilimo ni uti wa mgongo wa uchumi wa taifa. Tunachukua pumziko fupi, usiende mbali.
Kilimo ni nguzo kubwa kwa ujenzi wa taifa.